Ya utekelezaji wa sera ya diplomasia ya uchumi, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa kushirikiana na Ubalozi wa Malawi Tanzania pamoja na mkoa wa Mtwara tunafanya ziara hapa katika bandari ya Mtwara. Ndipo na Mheshimiwa Balozi wa Malawi na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mtwara, Mheshimiwa Evod Manda, tukikagua miundombinu na uwezo wa bandari ya Mtwara katika kuhudumia ndugu zetu wa Malawi tukitumia Mtwara Corridor. Imekuwa ziara nzuri. Tumeanza na kikao ofisini kwa mkuu wa mkoa, tumekwenda tumefanya kikao na management ya bandari hapa Mtwara, lakini sasa tuko bandarini kwenyewe. Tumekagua gati, tukiona meli inavyofanya kazi, na sasa hizi tuko kwenye ukaguzi wa ujenzi wa gati mpya ambayo ikikamilika itaongeza sana ufanisi katika bandari yetu ya Mtwara. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba ndugu zetu wa Mtwara, ndugu zetu wa Malawi wanaitumia bandari ya Mtwara katika kusafirisha bidhaa kutoka sehemu mbalimbali duniani na kwenda na kurudi nchini Malawi.
Tuna barabara nzuri kutoka Mtwara hadi Songea, kutoka Mtwara hadi Dar es Salaam, lakini pia tunajenga barabara ya uchumi na imeshaanza kilomita 50 kutoka Mtwara kupitia Tandahimba, Newala hadi kutokea Masasi kwa ajili ya kubeba bidhaa, na hasa hapa tuna zao la korosho ambalo linalimwa sana katika mkoa wetu. Lakini pia isitoshe tunapanua uwanja wa ndege wa Mtwara ambao utawezesha ndege kubwa kuweza kutua. Kwa hiyo tunapoongea uchumi na mawasiliano kati yetu na nchi jirani, tunaanzia kuanzia kwenye barabara, bandari na hata masuala ya ndege. Kwa hiyo ziara ya leo mimi niseme ni ziara ambayo imeendelea kuimarisha swala zima la kufungua fursa za Mtwara, kuitangaza Mtwara na kuonyesha kwamba Mtwara kwa kweli ina uwezo mkubwa, na yamekuwepo mazungumzo yanayoendelea na yako katika hatua nzuri kuhusu swala zima la ujenzi wa reli kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay kwenda Mchuchuma na Liganga ili madini ya chuma na makaa ya mawe yaweze bandari ya Mtwara iweze kutumika katika kuyasafirisha. Kwa hiyo tunataraji kwamba yote haya yakikamilika kwa jinsi yanavyokwenda kwa kasi, bandari yetu itakuwa ni bandari ya kisasa kwa sababu ina bidhaa, inaweza ikaleta bidhaa, meli zikaleta bidhaa na zikachukua bidhaa kwenda kwingineko duniani. Ninaamini itakuwa imeendelea kuineemesha Mtwara na wanamtwara na mikoa jirani.
For the time being, so far, what is happening at the port itself, Mtwara, is fantastic. I wouldn't mind actually even commending Malawian government to start sending vehicles tomorrow only to get the fuel. And then the rest we can do at a later stage. And I think you are opening the economy of Mtwara, Mbamba Bay, to be good for even the local people. That's the heart we need leadership to be. Thank you. I'm not doing campaign for you, but I'm just saying the truth. Thank you very much. Thank you.